Salaam tulia, acha wenge.
Hakikisha kabila lako liko pale na linafanya kazi gani, maana kila kabila na kazi yake Dar es Salaam
Wachaga, Wakinga, Wahaya.
kabisa.
Ehe, wao ni swala zima la
Na Wahindi na Waarabu, wafanyabiashara wakubwa, wahasibu na watunza kumbukumbu wa biashara zao.
yes, yeah. Tunakuja Wamasai.
Wamasai ni wa jinsi, yani inamaanisha Masai kishauza shamba mara tatu Arusha, anakimbilia Dar es Salaam kwa ajili kusemecha vita.
Ehe. Yes.
Anaenda kule Dar es Salaam, anahakikisha mbwa anafukuzwa, anabaki yeye.
Anafanya fitna.
Sana.
Ehe, Wanyaturu kutembeza karanga.
Anaonja karanga sana, kila hatua tatu karanga mbili.
Yaani Kariakoo unakutana Mnyaturu jua amepigwa jua.
Jua lime kuna joto na hawazi.
Wazanzibari wengi wanakuwa ni viongozi wa dini hasasa kwenye Uislamu.
Na ni wapika kahawa sana. Mzanzibari akipika kahawa, utafikiri anakunywa saa na kashata latte.
Maarufu na kashata. Yes. Warangi ni wacheza kamari wakubwa
Yaani kila saa ni kwenye kodokodo, yeye anafua kanzu yake na lapa limetakata namna hii.
kabisa.
Akitoka anafanya kazi kunywa saluni. Akitoka saluni namna mteja ni kwenye kamari.
Na ndiko pesa anapomalizia umware wahedi.
Sana. Umware wahedi.
Wanyakyusa wao pale Dar es Salaam kazi yao ni kuchekesha.
Ka uvivu kulima tu.
Wameacha mashamba ya kahawa kule, ya nani ya mpunga.
Kila saa ni unajifanya unachekesha, kalime mpunga huko.
Uvivu wa kulima tu. Nani mabola ameota majani kule.
Toka hapo. Embe.
Wanyamwezi mdada wa kazi wanakuwaga mara nyingi.
Yaani mdada ukianza Tabora, ukimtoa Tabora ukimleta huku, kitoto kinalelewa kinakuwa na mashavu kama pocha mganga.
Yes. Wasambaa na Wapare wao kazi yao kubwa ni kukaanga vichwa vya kuku na kuuza firigisi kule nani.
Embe. Na waganga wa kienyeji wa head.
Ehe.
Na tunyonga sana usiku.
Wakurya,
Wakuria mnajifanya ni mgambo alafu mnajiita kamanda. Wewe kamanda umetoa wapi?
Wabena ususi, Wapogoro ni walimu.
Toka hapo.